Finding the will of the Father inategemea hata kama huyo mtu ni mbaya aje, lazima ataonyesha kwamba baba yake anahusika katika mambo yake. Yeye hataficha baba na pia baba hatamficha. Kutafuta mapenzi ya baba inategemea uhusiano wa baba na mtoto, inategemea. Na baba akipenda mtoto, hata mtoto akikosea atarudi kwa baba mbio. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya baba na mwana. Mtoto mzuri akikosea, hata baba kama ni mkali, ile tabia tu ataonyesha baba itafanya mtoto huyu, baba kuna vitu hata hataongea, sababu vile amejipeana. Haleluya. Mimi sometimes unaweza kufanya nikasirike, lakini vile uta act. Tulikuwa kwetu huko baba, kuna wakati mmoja baba alikuwa anasema kwamba alikuwa anapea my brothers kazi. Sasa unapata mama anamwambia, wewe Joseph utafanya hivi na hivi. Anamwambia siwezi. Anasema siwezi fanya, mimi sitaki mambo ya mzee anatusumbua hapa. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa Samuel, huyo ni bishop. Samuel anasema, mama, nimesikia, lakini kati ya hawa watu wawili, yule mwenye alikuwa anapiga kelele anasema siwezi fanya na siendi, yule ndiye baba alikuwa anapata amefanya kazi, lakini yule mzuri Samueli alikubali hawezi fanya. Yule mwenye alikuwa anaambia mama siwezi nikafanya, lakini yule ambaye alikuwa anapiga kelele anarusha mikono, amechukua jembe, ameenda kwa ndizi, amepalilia, amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ni watoto wawili tofauti, na hivyo ndivyo ilivyo kwa baba yetu ambaye ni Mungu wetu aliyetuumba. Haleluya. Finding the will of your father, finding the will of God in your father's heart inategemea wewe vile unajipresent na vile baba ataweza kuachilia baraka kutoka kwake ili uelekee mtoto. Haleluya. Ndiyo sababu hata kama tuna baba hatuwezi tukabarikiwa sawa. Lazima tuko na utofauti mkubwa sana. Nimesema nilikuwa na mandugu zangu, ninaona vile mama anawasai kazi, vile baba amepanga, wewe utafanya hiki. Yule anaambiwa nitafanya, ndio ataharibu sana, na yule anakuwa na hasira na anakasirika, ataenda lakini atarudi kufanya. Sasa ni yupi aliye bora? Amen. Ukisoma katika Luka 15 inaongelea habari kuhusu mwana mpotevu. Pale inasema watoto wawili wa huyu mzee, na mdogo akamwambia babaye, mimi nataka sehemu yangu ya mali unipatie. Na kwa sababu miaka ilikuwa imefika ya yeye kurithi, akamwambia baba, nipatie sehemu yangu. Yamaanisha mtoto mzuri anaongea na baba mzuri atasikiza mwanawe. Haleluya. Kwa sababu si rahisi wazazi wengine tuweze kusikiza watoto wetu, maana kila wakati pia wazazi tunaonanga tuko na right, hatuwezi tukapea. But huyu baba aliweza kukamsikiza mtoto wake na akamwambia, baba, nipatie sehemu iliyo yangu niweze kupata urithi. Lakini baba ndani ya moyo wake, katika Luka 15 Biblia inasema yeye katika moyo wake akampatia sehemu. Na kwa sababu baba aliona umri mtoto wake aliyokuwa nayo, kuna vitu hakumpatia aende navyo. Amen. Kuna vitu hakumpatia, alinyamaza.
I cannot give you all, but I can keep it for you. I can say, wewe umetosha hii, but kuna kitu ninakuwekea. Najua kwamba bado kuna kitu miaka yako itakapofika mahali, haleluya, nitakupatia kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema yule kijana akachukua sehemu yake ambayo alikuwa amepewa na baba yake na akaenda nchi ya mbali, akaharibu yote mpaka ikaisha. Lakini siku moja akajirudia baada ya mateso mengi, akasema, I need to go and find the will of my father. Today you need to go back and find the will of your father. Our Father is the Lord Jesus Christ. Let our children come and find the will of their Father, who is their creator. Let our children come back to our Father, who is Jesus Christ. Let us come back to our Father. Let us go back to the way of the truth, to the way where God will want us to keep our faith. We need to look at the cross. That is the will of our Father. When we come here, we pray unto God and say, where are you, my Father? We repent our sins. We forgive one another. That is the will of our Father. We pray to one another. We don't hold grudges. We don't look one another as an enemy. That is the will of the Father. Our Father is to forgive. Our Father is to release. Our Father is to bless. Our Father is to guide. Our Father is to protect. Our Father is to give people the blessings. Hallelujah. Finding the will of the Father. That's why when you are the one that God has appointed to lead, when you listen to everybody, you will not become a father. Sometimes you can hear, I can hear everyone opinion, but as a father, I need the guidance of the Lord to give me so that I can keep, naweza fanya maamuzi yaliyo sawa. Maana katika watoto wote hakunanga mbaya na mzuri wa baba, wote ni wako. Nyinyi wote pamoja na mama yenu, sisi ndio tumewazaa. So lazima tuwapende, lazima tuwabebe vile mlivyo, na lazima tuwadiscipline vile muko, lazima tuwarekebishe vile muko. Na kwa sababu wewe ni mtoto wangu, utasikia vile mzazi atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto alipokuwa mistreated katika Luka 15, akakula chakula kibaya, akakumbuka baba yake, akasema mimi nitarudi kwetu, hata kama nini, niende hadi nifanywe tu hata mtumwa wa baba yangu. Bible inasema akaamua asubuhi moja, akasema ninarudi, akasema narudi. Ndiposa last week Sunday mliona nilikuwa napenda kuimba wimbo, ninasema narudi, ninasema ninarudi. Maana gani? Baba ako tayari kwa mtu anayerudi, anayerudi tena, anayejirudia. Baba anapenda huyo. Haleluya! Moyo wa baba hauangalingi wa kwenda. Moyo wa baba unaangalianga mtoto anayorudi. Mtoto anayeenda hapo ni hatari, lakini mtoto anayerudi na kusema baba, wacha nirudi. Haleluya! Tunaporudi kwa Mungu wetu, tunaporudi kwa baba yetu, tunaposema baba, tumekosea, tunaporudi tunasema Bwana, tumerudi kwako, wewe ndiye una njia yetu, sisi hatuwezi, maana tukianguka kwa mikono ya wanadamu, wanadamu watatumaliza. Ndiposa Daudi alipokosea baada ya kufanya hesabu watu katika Samueli wa pili, Biblia inasema akasabua watu 24. Samueli wa pili 24. Daudi akasabua Na nitampunish sababu ninampenda. There are some punishment that God will give you. Does not mean that God hates you. He loves you. God loves the one that he corrects. If he does not correct you, if the Lord does not correct you, if, oh my God, if I'm your father and I don't talk of correction to you, then now you are not my son or my daughter. But those the Lord loves, he must correct. Hallelujah. So the Bible says, in that day in the morning when the king was dining the breakfast, then the prophet came and said, "My son, this is what the Lord says. Ulifanya makosa kuchagua watu, maana watu hawa wewe umekuwa ukipigana vita, umekuwa ukipigana vita, na vita ambavyo umekuwa ukipigana, umekuwa ukivishinda. Si watu hawa kwa sababu ya wingi ulio nao, ni mimi Mungu nimekuwa na kupatia nguvu ya kushinda, ya kushinda magonjwa, ya kushinda wachawi, ya kushinda mauti, ya kushinda vifo. Ungekufa kitambo wewe Daudi, wakati Sauli alikutafuta, mimi nilizuia huo mkuki. Wakati walitaka kukuua usiku ukilala, mimi nilituma mtoto wake anaitwa Yonathani aje akwambie toroka, maana baba ana nia mbaya na wewe. Oh my God, when you remember where the Lord has taken you from, sometimes you cannot just up and say, "I am perfect, I am more holy than thou." But you need to come down and say, "Lord, forgive me." Hallelujah. God is looking a contrite heart. Somebody who can say, "Forgive me." Somebody who can say, "I'm ready to be taken anywhere because I rather fall in the hands of the Lord, in the feet of the Lord, than the hands of the enemy." Afadhali nianguke kwa mikono ya baba yangu kuliko. There's no way you can tell me I live with God. So Bible inasema Daudi alipochagua watu wale na Mungu akakasirika akamwambia, sasa wewe ninakurudisha tena square one. Kamwambia uchague maneno mangapi? Manne. Haleluya. Samueli wa pili 24. Nani anaweza kutusomea? Kamwambia uchague maneno, ilikuwa matatu, na maneno yale aliambiwa ni mazito peke yao. Ya kuambia, yani Mungu alitaka kuonyesha Daudi kwa yale maneno amemchagulia hakuna yenye ataweza. Samueli 24, pastor umepata pale? Yeah. Akamwambia nini? No, from verse. Mahali sasa aliambiwa ni mfalme, nabii anamwambia chagua mambo haya ndio umewekewa mbele, njaa ukimbie kwa adui zako ama nilete magonjwa.
2 Samuel chapter 24.
Verse enda 10 na kitu hapo, ama kuna mambo aliambiwa achague.
But David's heart struck him after he had numbered the people. And David said to the Lord, I have sinned greatly in what I have done, but now, O Lord, please take away the iniquity of your servant, for I have done very foolishly. And when David arose in the morning, the word of the Lord came to the prophet Gad, David's seer, saying, Go and say to David, thus says the Lord, three things I offer you.
Yes.
Choose one of them, that I may do it to you. So Gad came to David and told him, and said to him, Shall 3 years of famine come to you in your land? Or will you flee 3 months before your foes while they pursue you? Or shall there be 3 days' persistence in your land? Now consider and decide what answer I shall return to him who sent me.
Yes.
Then David said to Gad, I'm in great distress.
Yeah. Yes.
Let us fall into the hand of the Lord, for his mercy is great. But let me not fall into the hand of man.
Amen. Praise the living God. Finding the will of the Father. And when God is correcting you, as a father now, when the punishment has risen, the Bible said David, he was the servant of God. When you are the servant of God, there are some tests must Upon you. Now David is being told by the seer that this is what the Lord has said. Bwana amesema mambo haya. Ya kwanza, njaa ikukule miaka 7. Hey, my friend, wewe fikiria serikali ya saa hii. Amen. Masi Kingoro, serikali ya saa hii na vile hali tuko na vile Mungu ametusaidia, alafu uteseke miaka 7. Watoto wako wakienda wakisema, saidia kwa mkate, saidia kwa unga, saidia kwa ishu. Ile kitu kizuri yenye Mungu alikuwa amewapatia ya kukula akunyang'anya. Akamwambia Daudi, sasa amua. Sasa wewe Daudi mwambie aamue mwenyewe. Njaa imkule miaka 7. Praise the living God. Atakuliwa na njaa miaka ngapi? Huyu ni Mungu baba yetu. That is finding the will of the Father. Njaa ikukule miaka 7. Unaenda hapa huwezi pata tembo, unaenda hapa, unafanya kazi ya ulipwi, unalala njaa, unaomba unga, jirani anasema unaombaomba, unafanya hivi, yani njaa inakuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. After 7 years ndio Mungu amrudie. Kuna punishment zingine ziko seasonal. Unaweza ukafanya tu kajambo kamoja na miaka 7 inaweza kukutokezea. Sasa sisi kama mitume hapa tunakuja tunasema, Baba, katika jina la Yesu nafungua huyu dada, nafungua huyu ndugu, nafungua huyu mama. Kumbe Mungu alisema huyu nilimwambia miaka 7 kwa sababu nilikuwa ninampatia punishment fulani. Daudi akapiga hesabu miaka 7. Alafu unajua haikuji kwa Daudi, juu yeye ni mfalme, unajua yeye angehangaika. Yeye hangekuwa na shida. Njaa ilikuwa inaenda kukula taifa la Israeli. Kuna kitu mimi naweza fanya kama mtume na ini affect mimi na pia na watoto wangu. Ile tu kidogo ninaweza nika misuse. Nifanye tu kakiburi fulani tu na niweze kusahau kwamba nimezaa watoto, inaweza kunisumbua. So wale ambao you are a parent, baba na mama, lazima kuna vitu tuangalie. Maana kama leo ninaweza kuhubiri hivi, naweza nikaletea familia yangu shida. Maana kama yeye ni mfalme angekula tu, si ni kweli? Lakini taifa, watu wangekuja State House, watu wangekuja katika ufalme wake na wangesema, wewe mfalme ulikosea Mungu, sasa tupee nini? Chakula kwa miaka 7. Taifa likose chakula. Daudi akaona hiyo ni ngumu, akasema ya pili, ama aamue akimbizwe na adui miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Imagine. Unajua kukimbizwa na adui ni nini? Wakati unasemekana uko unakimbizwa na adui, si ati mtu amekufuata nyuma Chepkwony. Kukimbizwa na adui ni wakati shida hii unamaliza saa hii, saa 7 unaanza ingine, saa 10 ingine, kesho kutwa ingine. Hiyo ndiyo kukimbizwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Finding the will of the Father. Utafukuzwa kila kitu. Yaani mpaka vitu zingine zenye unaona ulikuwa unavishinda vitakushinda. Hivyo ndivyo kukimbizwa na adui mela. Ile ulikuwa unaona hii ninaiweza, itakushinda kwa sababu tu ya kitu kidogo. Ile ulikuwa unaona hiyo kitu unaishinda, mimi nakwambia kwa sababu ya hiyo tu itakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Happy Father's Day. Nione mikono. Happy Father's Day. Hallelujah. Finding the will of your father. Ile kidogo huwa unashinda, ile kidogo huwa unapata bila kung'ang'ana. Miaka 3 akaambiwa utakuwa unakimbia mbele ya adui. Yaani kuna vitu Daudi akaona tena hiyo sitaweza. Nasema hiyo ni ngumu. Na Mungu amemuita Daudi mtumishi wa, hata vile alikuwa anaenda kumwambia yule nabii, anamwambia nabii Nathani, ni nabii Nathani ama Gadi? Ni nabii Nathani. Gadi. Anamwambia nabii Gadi, nenda umwambie Daudi mtumishi wangu. Unaona hiyo kitu haiwezi ikaondolewa na mtu. Unajua kuna kitu lazima uelewe. Kama hiyo kitu kweli ulipewa na Mungu, haiwezi kuondolewa hata kama utashuka kwa matope, lakini nayo lazima ukuwe test. Haleluya. Na hivyo ndio Mungu alikuwa anasema Daudi mtumishi wangu. When you are doing the will of God, it's not your will. There is what we call perfect will, and there is what we call ile yako inaitwaje? Permissive will. Kuna perfect will of God and permissive will. Utasema sawa, sina pesa, siendi kanisani. Ni sawa, that is your will. That is permissive. You have permitted yourself. But God is not there. When God has given you a gift, when God has chosen you, the Bible says the gift of God is irrevocable. Hallelujah. So God the Father is calling David, my son, my servant David. Hata ana address huyu mtumishi mwenye anaenda kumpelekea habari mbaya. Anamwambia nenda umwambie huyu ni mtumishi wangu, lakini nampatia mambo mangapi? Matatu. Achague. Na mambo yote aliyompea ni magumu. Ya kwanza alimwambia njaa imkule miaka ngapi? Miaka? Tuko wote kanisa. Miaka ngapi njaa? Na njaa ikukuli wewe peke yako. Nimesema yeye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Njaa itakula raia na raia watakosa chakula. Mimi nakwambia ukitawala watu wenye hawajashiba utaona nini? Watu wakisikia njaa na wewe ndio mkubwa wao. Haleluya. Na ndio sababu mtuombeege sisi mababa sana, especially when somebody is a father, especially when somebody is a mother, and especially somebody is a leader. Kama vile nawaongelesha nikiwa mchungaji wenu, nahitaji maombi sana, maana hata na mimi nikaondoka ndio utajua pengo, kumbe huyu mtu kuna vitu halikuwa wa maana. Sasa saa hizi huwezi ona maana. When the father dies, that's how you will know. You understand what affected us when we lost our father-in-law. It touched me so much, even kuliko baba yangu, because I lost my father in my tender age. So the love of the father sikuwa nimeipata. Amen. If you ask now Juliana, the PM wetu huyu, when she recently lost her mother, she had a lot of pain kuliko vile angempoteza akiwa mdogo. Amen. Because no one wants something like that to happen. There is a protection. It's like an umbrella. When there is no rain, you feel it is good. Let the rain come. Then you will understand the importance of umbrella. Utajua cha kihongo, utajua umuhimu wa apostle siku yenye hayuko. Ukikutana na mchungaji mwingine mwenye atakuwa anakusimamisha hapa akusabulie vile ulipaki fungu la 10 na uparticipate mambo ya kanisa na mbele ya watu, na utaibika ukipiga nduru ukienda, utanikumbuka siku moja. Utasema I had a father who cannot ashame me. So wewe ukijaribu kunidespise utakuwa unaacha tu moto peke yako. Na ndio sababu ni vizuri usichukulie baba yako katika udhaifu. Every father has got a weakness. Amen. Even you, you have your own weakness. I am my own weakness. But if I am your son, I am your father, you need to cover me. Hallelujah. In the book of Genesis chapter number 9. Is it number 8, number 9, verse 20? Is it 9 or 20? The Bible says, watoto wa Nuhu walikuwa watatu. Shem, Yafethi.
Na Hamu. Genesis chapter number 8. Is it 8 verse 20? Ya ama 9. Bible inasema hawa watoto, verse what? Umepata?
Verse 11.
Hebu soma. Soma tuone.
Then God blessed Noah and his sons, says to them, "Be fruitful and increase in the number and fill the earth. The bear and dread of you fall on all the beasts of the earth, on all the birds in the sky."
Sasa rudi nyuma, anza mahali kijana aliona baba yake, badala aende kufunika, yeye akaanza kutoboa. Yaani wewe ukikuja uone makosa iko mahali, usijaribu kuongeza makosa. That is how you find the will of the Father. Rudi mahali kijana mdogo huyu alienda akapata baba yake amekunywa vitu zake na baba amelala hajajifunika. Bwana Yesu asifiwe. Yamaanisha kila mahali hakukuangi na kuna kuanga na kila baba anakuanga na weakness shosho. Soma hapo.
Chapter 9, verse 18. The son of Noah who came out of the ark were Shem, Ham, and Japheth.
Yes.
Ham was the father of Canaan. These were the three sons of Noah, and from them came the people who were scattered over the whole earth. Noah and a man of the soil proceeded to plant a vineyard. When he drank some of its wine, he became drunk and lay uncovered inside his tent. Ham, the father of Canaan, saw his father naked. He told him two brothers outside. But Shem and Japheth took a garment and laid it across their shoulders. Then they walked in backward and covered their father's nakedness.
Toshia pale. The Bible says the young son, when the mzee was drunk. There are some people here, hatuwezi ukapea baba yako pesa kwa sababu atakunywa pombe. Let me tell you, kuanzia leo mpatie akunywe, akiimba akisema chaki hongo, chaki hongo, abarikiwe chaki, na hiyo ulevi yake. Na wale ambao mnanyima wazazi pesa kwa sababu ni walevi, na wale ambao mnasema huyo baba ni baba wa kambo, siwezi nikamsaidia, na yeye ndiye anaishi na mama yako. Akuzae akose kukuzaa ni baba, amekufanya umeitwa baba. Kuna karema fulani, badala wewe upigwe, yeye ndiye atapigwa. Sasa wewe mpatie tu. Kutoka mbali sasa unikaribishe Bwana. Waefeso 6. Nenda kumepata. Waefeso 6. Waefeso mlango wa 6. Ephesians. Na watu wabebe Biblia. Amen. Nilisema sasa saa hii ni kuandika vitu. Na wala hawajui kuandika, Mungu atawaandikia katika roho. Na tena unakaa na jirani. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6.
Waefeso 6. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hili ni jema.
Finding the will of God inasema enyi watoto, wewe na mimi sisi ni nani? Watoto.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Inasema heshimu baba na mama. Awe mlevi, haitakuwa na qualities. Awe ni mchawi, awe ako na nyoka ya vichwa mbili, awe alikuzaa, hajakuzaa, awe baba wa kambo, awe nani, haitaweka mipaka wala masharti. Inasema heshimu. Ili nini itendeke?
Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka na kuishi siku nyingi duniani.
Ili uweze kuishi kwa hii dunia siku nyingi, ili uweze kufanikiwa hapa duniani, ili uweze kupata njia zako ziwe na fanaka. Hata kama mimi apostle sijui kuhubiri na umeamua kukaa hapa, hiyo nayo itabidi sikia sauti tu yangu, maana itakuwa ngumu ukuje unisikize niombe na wewe na hutaki kunitii. Bwana Yesu asifiwe.
Kidogo inawaacha, inawazaa, alafu inaenda inafanya, inaenda inakaa kama siku hata mbili, inawamonita tu, inawamonita, imewaacha peke yake, imewaachia msoka, alafu inakuja inatoa kitisho, na inatoa kitisho yenye inaweza fanya hiyo kitu yani ifikie watoto. Inakuja na sauti ingine, inajificha na inatoa sauti. Sasa katoto kenye katasimama kangurume, basi hiyo ndio inakuanga leopard. Na ingine inaingia kwa msitu inakuwa ya kukula kuku. Unaona kitu kingine inakaa chui lakini ni muoga. Yule inatoroka. Bwana Yesu asifiwe. That's how it is. Sometimes I can become so pain. Hata nikwambie kesho nikikupata kanisani, wewe vile umenisumbua Pastor Milka, ngoja. Sasa ukipata hiyo habari ufikishiwe na uogope, then you are killing yourself. But if the home, kuna mtu alisema home is home, whether west or east. Amen. Na usikubali tu kitu ikuondokee kama mtu hajakwambia. Usikubali unless baba mwenyewe ameongea. Hallelujah. So Bible inasema heshimuni baba na mama ili siku zako ziwe hapa duniani, ndio uishi miaka mingi. You must respect. Heshimu tu hao watu, hawajui kuongea. Anarusha maneno. A good daughter, a good son will understand and hear the voice of the father. Ukiona apostle amenyamaza, hata na wewe fanya nini? Ukiona apostle amefunga macho, hata wewe fanya nini? Ukiona apostle amelala, hata wewe. The Bible says, little children, watoto watiini wazazi wenu ili miaka zako ziwe na baraka na baraka. Some of us we are here, it's because we were so humble. Tungekemewa, tulifanya vitu kanisani, tulipasua kuni, tulifanya hatukusukumwa. Ndio mambo mengine unapata yakakuja tu yakawa rahisi. Hayo maneno unayofanya, Bible inasema Timotheo kupata kibali, Paulo akisema ni kwa sababu ya nyanya yake Lois na kwa sababu ya mama yake Eunice. Leo upate kibali ya baba yako, kila kitu baba yako alichotenda, wacha Mungu ashukishe hiyo baraka. Hiyo kitu ambacho mama yako alipanda kwa mapenzi ya Mungu, hiyo baraka natamka siku ya leo ya kwamba uipate na Bwana akuzidishie siku zako za maisha hapa duniani. Magonjwa ikuondokee, uchawi ikuondokee, laana ikuondokee, kila uganga ikuondokee. Finding the will of your father. Watu ambao mnataka mkae miaka mingi, very simple. Patia huyu mtu hata kama ni mbaya kule, kama uko naye, usiseme huyu mchawi, maana hizo nyama unatembea nazo basi hata hizo ni za mchawi. Na wale wamama ambao mmekosana na wazee, usiinvolve watoto. Usiinvolve mtoto. Kama anataka kupeana mwenyewe, mwewe mwambie ombea, peana. Sitamkie usema Mungu napatia baba yangu, hata kama hakunisomesha, hata kama hakunipatia chochote, wewe mpatie, ili usikuje ukapata vita vya bure. Najua saa zingine sisi wazazi huwa tunakosea. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia najua huyu anaishi na mama yangu. Huyu ni atunaita baba yako mwenye anaishi na mama yako mpango wa kando wa mama. Wacha nikwambie, chunga sana hiyo mdomo unatumia. Hiyo mdomo haitaenda miaka mingi ikiongeanga hivyo. Huwezi ita mtu ambaye anakaa na mama yako unasema huyo ni mpango wa kando. Kuna kijana alitumia lugha, tulikuwa mahali Dono pale kwa seminar. Na maana huyo buda simjui, huyo ni mpango wa madhe. Mimi nakwambia ongea hiyo lugha, lakini siku moja hautakaa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tufunze watoto wetu, tuwaambie kwamba wakitaka kuishi wafanikiwe, Hata kama huyo mtu anaenda, hata kama anaenda ni kama amekaa hivi, mradi umeshaambiwa ni huyu, wewe ni kufuata nyayo, mengine toka huko, maana ni laana unatafuta. Finding the will of your father ni ngumu sana, vile maneno haya nasema, na ninasema kama mtume, lakini naomba Roho wa Mungu atakusaidia ili uyapokee. Kama huna Roho wa Mungu, utaona apostle amekusukumia. Sikusukumii, hivyo ndivyo ilivyo. Na ndio sababu mimi hapa ukiona mambo hata ikikuja kwa ndoa, si huwa siingilii sana, ninarudingi mpaka kwa wazazi. Na mnaona, naulizanga mtu, pigia mama yako simu. Mimi ati watu wakutane, mnatakana. Wewe unataka kuchukua huyu, sina shida, lakini ongea na wazazi mpaka nisikie waniletee simu. Mama, msichana yako amepata kijana kwa kanisa yangu hii, unasemaje? Ama huyo kijana mwingine anasema mimi nawapatia baraka. Niende kwa kijana naye nimuulize, amepata mwingine juu tulikuwa na mwingine akawacha. Basi naomba aoe, aoe, akuambie sasa shikilia huyo mfunge kamba. Sasa unajua umejileta shida. Sasa utakapoacha huyu ndio hapo ndio utajua sura ya apostle. Sababu nimepewa baraka ya nini? Ya wazazi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya. Bible inasema ili tukae siku nyingi hapa duniani. Amen. Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise. Hii ndio iko tu na ahadi. Kama yenye iko tu na ahadi, hii haitaki maombi. Ndio ukae miaka mingi, haitaki maombi. Ndio ukae miaka mingi hapa kanisani ukiabudu Mungu. Hautaki maombi ati ndio ukae miaka mingi. Heshimu tu huyu mtu mwenye hapa anaongea tu. Heshimu tu yeye. Haitakikani nikwambie uniheshimu, inatakikana itoke from your heart. Uangalie anapenda nini, hapendi hivi. Akiongea na viongozi kama mimi kiongozi, na alisema nini, anatakanga nini, ni nini hataki, ni nini anapenda. Watoto someni mkiwa hapa ndani, maana mkija sasa mimi ndio wenu, mkiondoka ninawakabidhi kwa wazazi wenu. Hapo nje ukitoka hivi, Veron Kingoro, nimekupea mela, huyo ndio mzazi sasa. Wakiingia hapa, hao wote ni wangu. Hizi zingine hazina ahadi. Wakati Nuhu yule mtoto ameona baba yake, nimewaambia baba yeyote hawezi kosa weakness. Hata huyo wako mwenye alikuleta duniani ako na weakness zake. Ni kama sisi wanaume hatuwezi fanana. Kuna mwanaume utakutana na yeye anajua kuvaa na anaweza kuvaa vizuri sana, ulimpenda kwa sababu ya kuvaa, lakini hana akili, hana pesa. Sasa wacha kutuambia vile wewe ndio baba, vile wewe ndio mama. Yes, uwe hivyo basi. Kwa sababu gani? Wewe Mungu hawezi kukupatia vitu zote. Furahia sasa kile ulitaka kwake na umekipata. Sema amen. Na wengine utapata anajua kukulea. Ukifika kwa nyumba hivi anakutaja majina mazuri. My sweetheart, my baby, akumasaji kidogo, akufinye miguu, moyo wako mpaka unafurahi. Ulikuwa na hasira kazini huko, ukakasirika. Sasa unataka kufananisha na wajirani. Hakuna siku. Furahia huyo bila yako hivyo. Mimi nakwambia wanaume hapa juu kichwa zetu hatufanani. Nyama tunaweza fanana za mwili, lakini akili vile tuna reason. Na kuna mwingine hapo na pesa, lakini kila usiku hata saa 6 anapiga simu mpaka asubuhi, wewe umelala peke yake kama lori yenye imeharibikia hapo nje kwa barabara. Mpaka unashindwa ni hapa nilikuja kufanya nini? Pesa lakini sio shida. Maana huyo mtu alikuja kutafuta pesa. Sasa wewe furahia na uridhike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na usijaribu kutuambia unabadilisha. Hapo ndio utaanza vita na Mungu.
Maka oh, mzee wangu ajui hii, hawezi hii. Hivyo ndivyo iko. Na ndio sababu wewe ulikuwa shingo na huyo akakuwa kichwa. Maana shingo ndio inapinduanga kichwa. Sasa kama kichwa yako wewe shingo umeshindwa kupindua hiyo kichwa yako, wewe uache kunisumbua hapo. Finding the will of the Father for you to stay long. Hiyo tu ndio ahadi. Wale ambao hamtumangi pesa kwa wazazi wenu, ati kwa sababu hiyo mtu alichukua mama yako sasa na baba yako waliachana, wachana kwa biashara kama huyo. That is the father. Huyo ndiye ako na umbrella. Nimesema umbrella, utajua umuhimu wake wakati mvua inafanya nini? Inanyesha. Kuna vitu itapiga huyo mzee, haitakupiga wewe kwa kumuita tu daddy peke yake. Unless huyo mtu kuna majukumu amekataa. Ako na pesa, alikataa kukusomesha, alikataa kufanya hivi. Lakini wewe ukifanikiwa, usiwe mtu wa kulipisha kibraji. Kisima Ministry hapa, naomba watoto wa Kisima Embakasi, hatulipishangi grudge, hatupepi mtu kuanzia leo. Vile baba yenu apostle ni mtu wa msamaha, hata na wewe lazima ujifunze kutoka kwangu. Biblia anasema miti ina grow kutoka wapi? Happy Father's Day. Finding the heart of the Father, finding the will of the Father. Watoto hawa Chepkwony wawili, mtoto mmoja, mimi nasikia hao watoto walianza kung'ang'ania kutoka kwa akajua moyo wa baba yake. Mama yake akamwambia, ndugu yako nilisikia wanaongeleshana na mzee, aende awinde alete, wamfanye nini baba yake. Hey, mama naye ni nani? Do you know wewe kwa nini watu hawakuibiangi siri mzuri? Siri yenye wewe unapewaga walikuwa wanakusema vile unakaa, unatembea kama msekope, sijui umevaa aje. Siri yako inakuanga mbaya peke yake. Lakini angalia siri yenye huyo anapewa. Sasa fanya A, B, C, D ikubariki. Nani anaweza jua moyo wa apostle? Ndio sababu saa zingine kuna mambo unaweza kuniambia kuhusu mtu na mimi nikikaa hivi nione umuhimu wa Mungu ndani mwake, tunaweza kosana tu. Kwa sababu gani? Kama mtu anafanya mapenzi ya Baba na amekubali kurekebika, mimi ni nani? Ni muhangu? Mimi ni nani? Siwezi nikakuhukumu. Kile nitakwambia hiyo ikuangi punishment, inakuanga correction, kwa sababu nakupenda, ninakucorrect. Lakini siwezi nikakuhukumu, but I must correct. Wakati unaimba hapa, wakati unatengeneza mitambo, wakati unanunua hiyo betri, wakati unasimama na kazi ya Mungu, hiyo ndiyo chakula manukato mbele za Mungu. Wakati unakuja na maabudio ya asubuhi, wale wanaomba kwa mapema, wale wanafunga, wale wa kulala kanisani, yale ndiyo maabudio Baba anaangalia, na hivyo ndivyo ukifanya, Mungu anabadilisha, anasema hata kama nasikia sauti ni kama ya Esau, opakatarabo, sauti ni kama ya Yakobo, lakini kwa sababu nimekula. Sikia vile Baba alisema, sauti ni kama ya Yakobo, lakini kwa sababu nimefanya nini? Nimekula, nitakubariki. Watu wengine mtabarikiwa baraka ambazo watu wengine zilikuwa zao na wakadelay. Unajua nini ilifanyika sana? Alienda tu kuinda mwenyewe akachelewa. Na unajua ilikuwa ni yake, lakini alifanya nini? Alichelewa. Yes. Yes. Wale watu mnapenda kuchelewesha mambo ya Mungu, lakini pesa ya matanga unatuma mpaka unatuma na faini na ya chama. Wangapi hapa walikuwa kwa chama na wakachelewesha na wakatuma na faini? Niletee 300. Niletee 300 sasa. Tuma tena 300. Sasa nimekuwa mbaya. Natubu dhambi. Yesu nisamehe. Baba, nipatie moyo wa kulea, moyo wa kusamehe, moyo wa kurudi.
Ambia Bwana nikumbuke, ni wewe Yesu unaweza kunirudi, unaweza kunitakasa, unaweza kuniosha, unaweza kunisafisha. Baba, bila wewe Yesu Baba sitaweza. Yesu nisaidie, Yesu nihurumie, Yesu nitengeneze, nioshe tena Bwana. Samehe watoto wangu Bwana, wametenda kama Bwana katika upumbavu. Yesu wasamehe Bwana. Ayubu akamlilia Bwana kwa sababu ya watoto wake, akawatolea dhabihu. Kama wazazi tulilie Mungu kwa sababu ya watoto wetu wasipatikane katika mikono mibaya, mikono ya wanadamu. Afadhali waanguke kwa mikono ya Bwana. Naomba watoto wetu Bwana, watoto wa Kisima waanguke mikononi mwako Bwana. Wewe ndiye unaweza kuwasamehe, unaweza kuwarudi, unaweza kuwapigania, unaweza kuwatenda mema Bwana. Uwajaze tena upya Roho wako Yesu, simama na wao Bwana, uwatetee, warudishe tena. Oh my God, wape moyo wa kutii, moyo wa kuvunjika, moyo Baba wa kurekebishwa kwa jina la Yesu. Tutaki watoto wetu wasipotelee nje, wasipotelee mbali, wazaliwa wa kwanza wasiwe mbali nawe Bwana, tushikie, turudishie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema, masaa haya Bwana tusaidie kwa